Ngapi?
245.
Tunaenda wapi?
Ele wokovu.
245.
Na 45, 200. Mikwajo itiapo giza na kivuli katika nchi ya Beersheba ya
Ya zamani.
Alitembea Ibrahimu asubuhi na maumivu na huzuni ni rohoni, kwa kuwa aliitwa na Mwenyezi Mungu kutii amri yake bila nunguniko, na hapo akaomboleza, e Bwanangu, wataka nitakutolea mwana wangu. Sauti ya Bwanake alifahamu, mtwae sasa mwana wako wa pekee, ukamtoe mwana juu ya madhabahu, kafara ya thamani ukanitolee. Na moyo wake ukamtulia sana, akitukuza Mungu akutumaini ya kuwa yeye atamfufua mwana. Alimjua yeye aliyemwamini. Akaamka Ibrahimu alfajiri, akatandika punda, akatwaa kuni pamoja na mwanawe, tena kasafiri, na roho yake ikaia kwa huzuni. Mwanake Isaka aliyemfurahia, kipeo cha furaha ya uzee wake, matumaini yake yote ya dunia, kafara atakayotoa kwa Bwana. Katika njia ya mlima wa Moria, mtoto akamsaili baba yake, tazama moto uko, kuni ziko pia, kondoo mume kwa kafara yuko wapi? Na Ibrahimu akajibu kwa imani isiyo na shaka wala kudhania, kondoo mume kwa kafara ya shukrani, nina sadiki Mungu atajipatia. Je, awezaje Ibrahimu kusahau wakati huu wa uchungu na huzuni, na jinsi akajenga huko madhabahu, na tena akamweka mwana juu ya kuni, akakitwaa kisu amchinje mwana. Alafu aliposikia neno tamu, usifanyie neno sasa kwa kijana, najua wanipenda sana Ibrahimu. Akainua macho yake kwa haraka, tazama kundi la kondoo nyuma yake, aliyenaswa pembe zake kwa kichaka, akamtoa akomboe mwana wake. Na malaika akamwita Tena wabarikiwa, kwani umenisadiki. Machozi yamekuwa mengi tangu hapo, Wakristu wamekamilika kwa jaribu, na mlimani mwa Moria wazikapo, matumaini yao pendo na nasibu. Lakini juu ya mlima wa kafara, Mwenyezi Mungu abariki watu wake, awajulisha nguvu zake na ishara, awajaliza roho ya ahadi yake. Bwana Yesu asifiwe.